Profesa Joyce Ndalichako, na wewe uweze kutoa salamu, na kwa nafasi yako tutakuomba umkaribishe mgeni wetu. Mheshimiwa Joyce Ndalichako oye! Kina mama oye!
Chato oye! Tanzania oye! China oye!
Viva China!
Mheshimiwa Wang Yi, mjumbe wa Baraza la Taifa na Waziri wa Mambo ya Nje wa Jamhuri ya Watu wa China, Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki wa Tanzania, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za jioni.
Honorable Wang Yi, State Chancellor and Minister of Foreign Affairs of the People's Republic of China, Honorable Professor Palamagamba Kabudi, Minister of Foreign Affairs and East African Cooperation, distinguished guests, ladies and gentlemen, good evening.
Napenda kukukaribisha kwa dhati mjumbe wa Baraza la Taifa Wang Yi pamoja na ujumbe wako hapa Tanzania. Tunayo furaha kubwa mlijumuisha Tanzania katika ziara za Afrika na umepata fursa ya kuzindua kituo cha mafunzo ya ufundi stadi cha wilaya ya Chato. Tunakushukuru sana na tendo hili linaonyesha urafiki na mshikamano kati ya Tanzania na China.
I wish to seize this occasion to extend a very warm welcome to you, Honorable State Councillor and Minister of Foreign Affairs of the People's Republic of China, and your delegation to included Tanzania in your 2021 visit to Africa, and you have found time to inaugurate Chato District Vocational Training Center. We highly appreciate this gesture of friendship and solidarity.
Mheshimiwa Waziri, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka umuhimu mkubwa katika elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi ili kufanikisha mkakati wetu wa kujenga uchumi wa viwanda na kufikia dira ya maendeleo ya taifa ya 2025. Lengo letu ni kujenga angalau kituo kimoja cha umma cha mafunzo ya ufundi stadi katika kila wilaya.
Honorable Minister, Tanzania's government has placed enormous attention on vocational education and training to support the industrialization strategy in order to achieve Tanzania's Development Vision 2025. Our prime goal is to build at least one public vocational center in every district.
Ni lengo kubwa, lakini tunaamini kabisa kwamba tutafanikiwa kupitia vyanzo vya mapato vya ndani na ushirikiano na mataifa rafiki ikiwemo Jamhuri ya Watu wa China. Mpaka sasa tuna vituo 41 vya umma vya mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini na vingine 29 vinaendelea kujengwa.
It is indeed an ambitious goal achieved through internal resources and including the People's Republic of China. So far, we have 41 public vocational training are under.
Sasa niruhusu kuwasilisha shukrani za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kwa msaada wa kujenga kituo kimoja cha mafunzo ya ufundi stadi katika mkoa wa Kagera ambao uko kama kilomita 210 kutoka hapa tulipo.
At this juncture, Honorable Minister, the gratitude and thanks of the government of Tanzania to the government of China for the construction of one vocational training center, which is 10 kilometers from here.
Tunatarajia msaada zaidi katika kujenga vituo vingi zaidi vya mafunzo ya ufundi stadi nchini chini ya mpango wa kujenga uwezo wa jukwaa la ushirikiano kati ya China na Afrika. Pia tutashukuru kupata msaada wa mafunzo kwa wakufunzi wa vituo vya elimu ya ufundi stadi pamoja na wakufunzi wa karakana za mafunzo.
We count construction for more vocational training centers. Under the FOCAC Capacity Building Initiative, we will also appreciate
Mheshimiwa Waziri, Tanzania iko tayari kupokea moja kati ya karakana Imedhamiria kujenga barani Afrika ili kutoa mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana wa Kiafrika. Karakana hiyo inaweza kuwa ni sehemu ya kituo cha mafunzo ya ufundi stadi cha wilaya ya Chato ambacho tumekizindua kwa pamoja hivi punde.
Honorable Minister, Tanzania is willing and ready to host one of the 10 Laban workshops that China committed to set up in Africa to provide vocational training for young Africans. Such a workshop could be part of the Chato District Vocational Training Center that we have just launched.
Tungependa pia kupanua ushirikiano wetu wa mafunzo ya ufundi stadi kupitia mafunzo kwa njia ya vitendo kazini, uendelezaji wa vipaji nje ya nchi na ushirikiano wa vipaji chini ya mpango ujulikanao kama Belt and Road Initiative. Kutokana na mahitaji ya tasnia ya viwanda, tunaziomba taasisi za Kichina zinazoendesha shughuli zake hapa nchini Tanzania kufanya kazi na VETA ili kuanzisha mipango ya pamoja ya uendelezaji wa vipaji.
It is also our wish to further expand talent development and talent collaboration. According to industrialization requirements, we also request the Chinese enterprises operating in Tanzania to work closely with VETA to introduce a joint talent development program.
Mheshimiwa Waziri, tunaamini kuwa tutakuwa na ushirikiano unaonufaisha pande zote mbili kupitia mafunzo ya ufundi stadi ili kujenga jumuiya ya China na Afrika kwa ajili ya maendeleo kwa wote. Mafunzo ya ufundi stadi ni njia ya uhakika ya kujenga uwezo kwa maendeleo yanayojitegemea.
Honorable Minister, there is no doubt that we will achieve a win-win cooperation through vocational training to build a China-Africa community of development for all. Vocational training is a sure way of building capacity for independent development.
Mheshimiwa Waziri, kwa mara nyingine nakushukuru sana kwa kukubali kwako kuzindua kituo cha mafunzo ya ufundi stadi Chato na pia kwa nchi yako kuendelea kuisaidia Tanzania.
Honorable Minister, I once again to inaugurate this center and for your country's support to Tanzania.
Mheshimiwa Waziri, kwa maneno hayo machache, sasa kwa heshima kubwa ninakukaribisha uweze kuongea na hadhira hii.
Honorable Minister, with these few remarks, now my
Your Excellency.
Makofi mengi na vigelegele kwa Profesa Ndalichako, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Chato oye! Jambo kubwa la kujivunia ni kwamba tumeshirikiana na mgeni wetu kutoka China katika uzinduzi, lakini chuo hichi cha VETA hapa Chato, Tanzania, za walipa kodi.
It is true that we have cooperated with our guest of honor in the inauguration ceremony, but the training center was entirely financed by our local resources.
Tanzania oye!
Viva Tanzania!
China oye!
Viva China!
I will speak Chinese. 中国和坦桑尼亚是世界上最好的朋友。
China and Tanzania are the best friends in this world.
当地翻译，当地语言，当地语言。It's okay. Without your local language, it's okay. 很高兴今天跟坦桑尼亚的朋友们在一起。培训中心的节目。No, no, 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 no. 拿这个，拿这个，拿这个。
It is such a great pleasure to join Tanzanian friends today to inaugurate VETA Chato.
一个国家要发展，必须要有人才的支撑。坦桑尼亚要实现工业化，应该有大量的掌握技能的年轻人。
A country, if it is to develop, needs professional talents. Tanzania, to achieve industrialization, we need a big number of skillful youth.
马古富利总统非常的英明，在坦桑尼亚各地修建了很多培训中心。这个培训中心是在他的家乡查托盖的，是马古大好事。
President Magufuli is a statement of vision. He has built so many vocational centers across Tanzania, and this one is he built for the people of his hometown. This is something good for the people of Chato.
Mheshimiwa Rais Magufuli kwa sababu ya uzalendo wake amejenga vyuo vingi ya mafunzo ya ustadi ikiwa ni pamoja na chuo hiki.
支持。我在此向查托培训中心捐赠100万元人民币。
China extends its firm support to Vita Chato. On behalf of the Chinese government, I announce we donate 1 million RMB yuan.
Na China itaendelea kusaidia vyuo vya mafunzo stadi Tanzania. Na sasa kwa niaba ya serikali ya China natangaza kutoa msaada wa fedha ya Kichina milioni 1.
我会请王克大使继续关注查托培训中心，在你们需要的时候继续向你们提供帮助。
Ambassador Wang Ke will be here with you to support the Vita Chato. Any help if we can do, please tell us. Please tell Ambassador Wang.
Na Mheshimiwa Balozi wa China atakuwepo hapa nchini akisaidia chuo cha Chato, na endapo mtakuwa mna mahitaji yoyote mnaweza kumweleza balozi wa China.
中国也在坦桑尼亚为坦桑尼亚人民修建培训中心，在首都附近的卡盖拉，我们为坦桑尼亚人民修建的培训中心今年就将竣工。这个培训中心有19个教室，每个教室可以培训60个年轻人，也就是说，他每一期可以培训1000名以上的坦桑尼亚的年轻人，帮助大家掌握技能，实现就业，那么丰富和完善自己的人生。
China is proud to help building some vocational training centers across Tanzania. We have recently built one in Kagera, which is near Dodoma. The construction will soon be completed. It will have 19 classrooms, each of which can host 60 students, which means for every program, we can have over 1,000 students. We hope in this way we can help people of Tanzania to get more skills and have a more fulfilling and better life.
Serikali ya China inaona fahari kubwa sana kusaidia vyuo vya mafunzo ya ufundi stadi Tanzania. Hivi karibuni wamesaidia ujenzi wa chuo cha ufundi stadi pale Kagera ambapo ipo karibu na Chato, actually haiko karibu na Dodoma, na chuo hicho kikikamilika kitaweza kuwa na jumla wanafunzi 1000 ukijumuisha programu zote.
我希望今天的年轻人将来都能够成为坦桑尼亚的人才，为坦桑尼亚的发展贡献你们的力量。
I see so many boys and girls today. I hope you will all be great talents for your country.
Ninaona mabinti na wavulana wengi hapa leo, nadhani hawa wana vipaji vikubwa kwa ajili ya kuendeleza nchi ya Tanzania.
中坦友谊万岁！
Long live China-Tanzania friendship.
Udumu ushirikiano kati ya China na Tanzania.
Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye! China oye! Kwa heshima na taadhima na kuomba Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, karibu.
Tanzania oye!
Oye!
Nimesimama kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kupokea kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania msaada wa kiasi cha milioni 1 RMB ambayo ni sawa na dola za Kimarekani takriban 150,000 ambazo zimetolewa kwa ajili ya chuo hiki cha mafunzo ya ufundi stadi Chato kwa ajili ya kuendeleza fani ya uvuvi. Katika chuo hiki tuna fani ya uvuvi. Kwa hiyo msaada huu tutautumia katika kununua vifaa kwa ajili ya kuendeleza fani ya ufundi, kwa sababu tunafahamu wananchi wa Chato wengi ni wavuvi. Tunasema asante sana Wang Yi kwa donation ya RMB milioni 1 ambayo ni sawa na dola za Kimarekani 150,000 ambazo ni shilingi milioni 350 za Kitanzania. Asante sana.
I wish to stand on behalf of the government of Tanzania with great honor and humility to accept the support that we have received from the People's Republic of China for the VETA, especially in the fishery program. This support will be directed to the purchase of fishery. Grateful to the government of China. I thank you.
Makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi kwa China.
More applause and ululation to China.
Udumu, udumu urafiki kati ya China na Tanzania.
Long live the friendship between Tanzania and China.
Udumu udugu kati ya China na Tanzania.
Long live fraternity between Tanzania and China.
Mheshimiwa mgeni wetu maalum katika siku ya leo, sasa tumefikia mwisho wa shughuli yetu kwa jioni hii.
Today, Minister Wang Yi, it is now the end of our program for this evening.
Kwa heshima na taadhima, tunaomba sasa msimame ili kujiandaa kwa ajili ya kuondoka ya kitaifa.
You are welcome now to retire for other responsibilities.
Tupige makofi mengi na ikiwaaga viongozi wetu. Makofi na vigelegele. Wengine wote tubaki watulivu ili tutoe nafasi kwa viongozi wetu pamoja na mgeni wetu waondoke katika hali ya usalama na amani. Wengine wote tubaki katika hali ya utulivu ili kupisha viongozi wetu waweze kuondoka kwa amani na usalama katika eneo hili.